Kuipiga hiyo nyimbo.
Hey, Shabani
Madobe. Shabani hapa tu. Hatumii nguvu nyingi. Shabani process zake huwa hatumii nguvu nyingi. Shabani akiweka hapa, kuja akishika kichwa, anaweka mikono chini, anafurahi na watu wake. Kazi nyepesi kabisa yani.
Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani Madobe alitaka kumsola imwana, imwana naye karo. We piga kelele kwa Shabani we. We Shabani, we Shabani, we Shabani, we Shabani, SHABANI MADOBE. Kamata. Hapo vipi Shabani? Hapo safi.
Amina. Shabani kidogo. Dada yangu Amina.
Yes, mfuatiliaji wa Top Level TZ, nadhani mmekutana na klipu za huyu jamaa zinazo trend sana. SHABANI MADOBE. Bana kaka, inakuwaje?
Salama kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
SHABANI MADOBE.
Ya.
Imekuwa ni balaa huko mtandaoni bwana.
Mtandaoni imekuwa balaa kutokana na raia wenyewe. Jambo lao walivyolipokea, wamelipokea wenyewe wanavyojua, na ndio maana unaona wakolesi.
SHABANI MADOBE.
Hatari sana huyo.
Hebu kwanza tupigie kidogo.
Ile bwana mimi kwa sababu siwezi kupiga, ila yule aliyoipiga yeye ndo anaiweza kuipiga, kwa sababu mimi nilikuwa kazi yangu kucheza tu, mimi nilikuwa sipigi jambo lolote.
Lakini pale ina kama lugha fulani. Ile ni lugha gani? Si SHABANI MADOBE, si wataka kumnini?
Yule ni MC mwenyewe ndo alifanya jambo lile, ila kwa sababu alitengeneza jambo la kwamba hapa huyu si Shabani, akaona ilivyopigwa awe SHABANI MADOBE, yule bwana naye ndo akaona bora apite vile vile, yani ile mwendo kasi yani. Ina maana lile jambo yeye mwenyewe ndo amelitoa, mimi sikulitoa wala sijamwambia alitoe. Ila mwenyewe baada ya kuona nimeitwa jina we Shabani, kwa yule bwana naye ndo ameunga vile.
Kwa sisi mtandaoni tunakuita kama SHABANI MADOBE. Tungependa kujua yani original. Yani SHABANI MADOBE halisi ni nani? Ni mtu wa wapi? Anatokea wapi?
Mimi kwetu ni kusini, ni mtu wa Masasi, ndio nyumbani kabisa. Mamangu mimi ni Makua, babangu ni Muyao, kwa hiyo ni kwetu kusini. Ya.
Majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Musa Lukonji.
Na SHABANI MADOBE pale vipi?
Ile Madobe ile raia wenyewe. Raia wenyewe ndo wameitia vile, kwa hiyo imetembea hivyo hivyo. Ya. Baada ya kuona kwenye ile shughuli ilivyokuwa imekwenda kwenda vile, oh Shabani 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 Shabani. Kwa hiyo raia wamemalizia yani, kwa sababu hii nyimbo iliimbwaga muda mwingi kidogo na dada yetu mmoja hivi. Kwa hiyo kawa ndo vile kama wameshtua tena, kama bwana unajua SHABANI MADOBE mnamkumbuka. Kwa hiyo ndo iko hivyo yani. Ya.
Unajua watu wanakuchukulia kama mtu fulani hivi, unajua mcheshi yani, afu mtu fulani hivi yani yuko serious sana, alafu kama
Shabani bwana kidogo Mwenyezi Mungu kuna vitu amemgaia. Mimi kufurahi watu ndo kwingi kuliko kukasirika. Alafu na mimi mwenyewe vile vile ina maana tunaweza toka tunaongea hapa nikaamua tu kucheka na wewe ukawa unacheka kwa sababu mimi si nimecheka. Kama hivi tulivyo tunaongea. Umeona bwana? Ukiongea unacheka na mimi nacheka. Kwa hiyo yani ina maana kuna watu ambao ni nikikaa nao tukiwa tunaongea ongea sana, inawezekana mimi nikawa natoa vipande zaidi vya kucheka yani. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa hiyo Shabani tumjue kama mchekeshaji, comedian, si ndio?
Shabani sio comedian, ila tu wenyewe walivyotengeneza mazingira yao yani. Asilimia kubwa wanasema huyu jamaa huyu comedian, huyu jamaa huyu yuko hivi. Kwa hiyo kila mtu anaongea la kwake, lakini mpaka dakika hii Shabani comedian, Shabani asa kabisa vitu vyake vikubwa alivyokuwa navyo kwenye asili yake. Mimi napenda sana swala langu lile lile la kungwi.
Shabani, baada ya kuwa maarufu, umeupokeaje umaarufu?
Umaarufu nimeupokea kama hivi ulivyo, na nimewapokea Watanzania vibaya mno. Na sasa hivi asilimia 95 sehemu nyingine napita yani siwajui kabisa, Lakini nikipita naomba oya Shabani Madobe, mimi nawasalimia, naendelea na safari zangu. Kwa hiyo yani iko hivyo. Sasa hivi yani imekuwa yani Shabani Madobe habari ya mjini. Shabani Madobe kamata mitandao, kakamata raia. Sasa hivi yani asilimia 95 yani kumenyoka kama hivi yani. Na sasa hivi vitu vingi vinatokea yani. Yeah.
Na kuna kipindi fulani hivi, kipindi kile unaanza kutrend sana kwa mitandao ya kijamii, ulikuwa huna akaunti. Lakini sasa hivi tunaona kuna akaunti ya Anko Shabani. Hiyo nayo iko vipi?
Anko Shabani kweli alikuwa na akaunti, lakini akatokea ndugu yangu mmoja akaniambia, ndugu yangu fungua akaunti. Fungua akaunti. Mimi na hakika kwa sababu hili jambo watu wengi wamelipenda na watu wengi wamekupenda. Fungua akaunti, alafu tutaangalia nini kinaendelea. Na kweli nilipofungua akaunti siku ya kwanza tumefungua akaunti, yule jamaa ambaye amefungua akaunti kwa na raia huyu mmoja tu. Tumekuja kuamka siku ya pili yake wako raia 36. Mpaka tumefika siku ya pili,
Ni balaa.
vibaya mno. Yule jamaa ananiambia yani hapa tukifika mpaka siku 4 tu kila mtu atajua Shabani Madobe raia nchi gani.
Ukiangalia trending ya sasa hivi na ya zamani, kuhusiana na kipato. Kwanza zamani ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi niko kwenye kuku Buguruni sokoni, ndo maeneo yangu ya kazi, na raia wangu wote niliokuwa nao niko nao Buguruni sokoni. Ukifika Buguruni sokoni ukimuulizia Madobe mapema sana ninachomolewa kokote niliko. Bwana unaitwa huko na raia wanakuita. Kwa hiyo asilimia kubwa sasa hivi hata raia wangu hapa tunaofanya kazi, kikubwa zaidi nimeliamsha soko letu pale tulipo. Yaani asilimia watu wengi wanakuja sana. Huyu anakuja bwana, mimi nataka nipeleke kwenye matunda, nampeleka. Bwana mimi nataka matikiti, nampeleka. Bwana mimi nataka kwenye ndizi nipeleke, nampeleka. Mimi bwana nahitaji kuku hapa hapa ofisini kwako, kuku anapata. Bwana mimi nipeleke kwa mama ntilie, uliniambia mama ntilie hapa hatari. Nikamwambia mama ntilie wa sokoni Buguruni ni mama ntilie wa viwango, yani wako vizuri. Kuna wamama wauza juisi pale. Kuna raia mmoja anaitwa Mama Lama muuza juisi. Huyu mama hatari sana kwenye prosesi zake za utengenezaji wa juisi. Ni mtaalamu vibaya mno na watu wanamuelewa kweli. Na mimi mwenyewe nikiwemo. Huyu Mama Lama huyu kwenye juisi yuko vizuri. Kwa hiyo mama ntilie wa pale wako vizuri, wanafanya biashara safi, wanahudumia raia wa pale safi, unapokelewa vizuri. Yani asilimia 95 huduma za pale unazipata huduma zilizokuwa bora kabisa.
Na ukiangalia kwenye kipato, toka sasa hivi kuna wiki kama tatu hivi una trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Unakuja kwenye
Ukiangalia kipato chako cha zamani na kipato chako cha sasa baada ya kutrendi, unaonaje sasa hivi katika kwenye hali ya kipato chako sasa hivi?
Kwanza nawaomba raia waendelee kwa spidi kali, kwa sababu kwanza wamenihitaji na kweli wananiita, na kile kilichokaa mwanzo na sasa hivi, bwana wa Tanzania wakiamua kufanya jambo lao hawakosiagi. Hawakosiagi hata kidogo. Niko vizuri. Sasa hivi niko vizuri. Kwa huduma ninazozipata kwa ndugu zangu niko vizuri, na ninawaomba sana. Bado sijapata ile huduma ambayo ninahitaji zaidi, kazi yangu ile niliyohitaji kwenye roho yangu bado. Ila vijana, ndugu na jamaa wote wamenipokea vizuri. Sasa hivi matangazo yani yanakuja mpaka muda mwingine mtu anampigia simu kama wewe umekuja toka sijui saa 7 ile umenisubiri, nilienda nimepiga tangazo nimerudi. Kikubwa kwa sababu kwanza umetumia hekima. Na ndio maana nilivyokukuta nikakuomba na samani, bwana nisamee sana ndugu yangu, umenisubiri kweli, umefanya heshima na mimi nitaendelea kufanya heshima kwa watu, na kile nilichokusudia na kiomba kiendelee. Swala langu la ukungu lile bado ninalo, na ninawakaribisha raia kwa miguu miwili.
Kwa mwezi kama milioni 30 hivi tunapata sasa hivi, si ndio?
Na hakika Mwenyezi Mungu kila anavyoendelea kunyosha, kwa sababu kwanza sijawahi kuigusa. Sasa hivi inaonekana kabisa itapatikana. Sijawahi kuigusa, sijawahi kuishika, lakini sasa hivi na hakika kabisa inapatikana na itapatikana, kwa sababu kwanza raia wangu wako vizuri, hawana jambo bovu. Raia wangu bwana wako sawa, na ninaendelea kuambia waendelee kuwa sawa hivi hivi. Sasa hivi shati Kariakoo nimeambiwa kuna shati limetoka la Anko Shabani, raia wanauana.
Kuna shati la Anko Shabani.
Shati la Anko Shabani jamani, Kariakoo lipo.
Wewe umejipangaje kutoa mashati ya Anko Shabani? Kwa sababu ina trend sana hiyo Kariakoo sasa hivi, hizo mashati ya Anko Shabani, Anko Shabani sasa hivi. Kwa hiyo kuna mashati kabisa mwenyewe umeyapanga kuyaleta au vipi hapo?
Mimi bwana sijapanga kulitoa shati lolote. Unajua kila jambo Mungu ndo anapanga.
Na kila jambo Mungu ndo anatoa riziki zake. Nikikosa huku na kila kuna sehemu nitapata. Kwa hiyo sio kila sehemu hiyo mimi nimekava tu. Hata Mungu atakukata ile kauli yako ya kwamba bwana, ninawaomba Watanzania waache watu wakimbize. Wale waliokuwa kule kama mimi, wale ni binadamu na wale wako kwenye riziki zao, na wale nawaombea dua waendelee kufanya hivyo. Anko Shabani ndo habari ya mjini, na Anko Shabani na hakika watakimbiza sana Kariakoo. Waache watoe mashati na waendelee kufanya shughuli zao zingine za kiserikali.
Bana, inatokea watoto wa kike wamekukubali sana kwenye mtandao wako wa TikTok. Sasa sijajua DM uko vipi kwenye akaunti yako. Sijajua huko.
Hesabu za hawa watu tunao miaka yote, sio leo tu.
Ni balaa huko.
Yaani wamekimbiza vibaya mno na wanakimbiza kweli. Naambia ndugu zangu, ni kuweni wapole, kuweni waungwana, kuweni wastaarabu. Kuna wengine kama hivyo nasikia bwana,
Kwa hiyo umeoa au vipi? Kama watu na wakata hiyo maana yako umeoa, si ndio?
Mwenyezi Mungu kanipa hiyo nguvu, nimeoa na mke kabisa, watu tulipiga magoti, tulikula ubwabwa, mke ninayo na watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Maana si dini inaruhusu kuongeza hata wanne.
Unaweza ukaongeza ukiwa umelipanga lile jambo. Ndivyo kuwa tayari kuongeza. Wa kwanza kabisa nataka nimwambie mke wangu, bwana nataka kuongeza. Yule ni mtu wa kwanza. Akikubali nitaongeza, akikataa nitamwacha kama alivyo. Haitakiwi kufosiwa. Kila jambo linaenda kwa mipango. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Watanzania wamekupokea kwa shangwe sana na wamekubali sana. Una nini cha kuambia 2025 yako ya kibabe?
Watanzania mpaka sasa, kwanza Anko Shabani amekamata miaka miwili, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Nimekamata 2024, nimekamata 2025 na wataendelea kunisapoti na mimi nitaendelea kuwasapoti. Ila kuna mmoja nimesikia ametoka anaitwa Selemani. Tafadhali naomba Watanzania kokote waliko wote atuamini bwana, tunataka tuwapambanisha kati ya Selemani na Anko Shabani.
Bana Sele naona sio poa kwa sababu nimeona mambo yake sio poa Sele, mpaka nikasema mbona kama nataka kumsahau Shabani hivi.
Sele huyu bwana mpishi. Selemani huyu mpishi. Na ukiwa mpishi lazima utakubalika kwa haraka sana, kwa sababu si unapika chakula. Hakuna binadamu anakaa bila kula. Ukila watu watakuja wanakula, wanaendelea kufanya shughuli zao. Lakini mimi ninachowasema Watanzania, akipatikana mtu wote wa kudhamini pambano kati ya Selemani na Anko Shabani, kwa sababu mimi mashabiki wangu wananiambia bwana, kama yupo mwambie atutafutie hata eneo sehemu, tunakuja kabisa kwa, tunaingia kabisa kwa sababu ya kwako wewe Anko Shabani. Sisi hili jambo bado tunalisimamia, akitokea karibu sana aje. Mimi nipo namtaka huyu Sele huyu.
Unamtaka Sele, si ndio? Utamweza lakini kwa sababu Sele mambo yake sio poa.
Abebe nyama, abebe chapati, abebe nini. Mimi wangu Anko Shabani kwanza hatumii nguvu nyingi. Simuona mwenyewe Anko Shabani amegusa tu. Kagusa mara mbili tu. Raia sasa hivi wanauana.
Hebu tujaribu kutugusia hata kidogo.
Anko Shabani kagusa mara mbili. Nitakugusia akasema.